Sana. Kwa hiyo kiufupi, mnakiuka katiba ambayo imewaweka. Tulitakiwa tuwaheshimu na tuwaamini, lakini mnafanya vitu kinyume na katiba, hivyo inasababisha sisi tunakuwa nini? Hatuna imani na nyie. Hatumtaki tayari Steve. Nyie mnavyomkumbatia mnasababisha sisi kukosa imani na nyie. Kiufupi nikueleze tu, na naongea kwa sauti ya watu wengi walio nyuma yangu. Mnataka kila mtu aongee kama peke yake, lakini mimi siwezi. Nitakwambia na watu wengi, tuna watu kama wananchi Yanga walivyo nao, ni kwamba tuna watu wengi ambao hawana imani na uongozi wa shirikisho. Ili nikuaminishe kwamba hakuna watu wana imani na uongozi wa shirikisho, shirikisho liko mbele, unamuona rais na unamuona katibu, lakini hauioni secretariat, hauioni bodi ya shirikisho. Kwa sababu kwanza utaratibu wa kuwataarifu watu kwenye bodi ya shirikisho ni kuwapa barua rasmi. Hawajapewa watu barua rasmi, na ndio maana unaona viongozi pale mbele hawapo pia. Sijui kama tunaelewana, waandishi wa habari. Lazima watu wapewe taarifa rasmi ya kuweza kuja kwenye kikao. Hawajaja na hawajashirikishwa kwenye maamuzi ya kumchagua huyo bwana nani, bwana Steve Nyerere. So ndio maana unaona hawapo hapo mbele na washiriki na kitu chochote kama tunavyoelewa. Sasa sauti ya wengi ndio inayopewaga maamuzi. Sisi Steve Nyerere hatumtaki. Hatumtaki Steve Nyerere, inabidi hiyo uamuzi ufanyike hapa leo. Na nyinyi mlipaswa mtoe tamko la kusema kwamba mmekosea, mmekosa nyinyi, mmekosa nyinyi, mmekosa nyinyi. Lakini sasa hamtaki kufanya hivyo, mnatusababisha sasa.